Mimi ninatamani niwaambie kitu kimoja kuhusu ukatili wa kijinsia. Ukatili wa kijinsia unatokana na sisi kuto kujithamini, unatokana na sisi kuto kujipenda. Kwa nini akina mama tunakataliwa? Ni kwa sababu sisi wenyewe tumeamua kujikataa. Mwanamke unatakiwa ujikubali, unatakiwa ujipende, unatakiwa uwe shupavu, yaani unatakiwa useme mimi naweza hata kama huwezi. Wanawake, uongo kweli? Mimi natamani tumepata elimu ya mikopo, basi usichukue tu mkopo kwa kuiga mkumbo. Chukua mkopo kafanye kitu ambacho unaweza. Hii tutaondokana na ile dhana ya kusubiria kodi ya meza. Mimi binafsi sisubiri kodi ya meza. Mimi najiamini, najikubali, mimi naipenda hela yangu. Mimi natamani akina mama tusisubirie hela ya asante. Hela ya asante ni mbaya. Yaani hata ukiachiwa 2000 ya kitafuno lazima useme asante baba. Kwani wewe huwezi kutafuta 1000 ukanunue mchicha shoga yangu? Basi akina mama tujiamini, tujikubali, tujithamini na tujue umuhimu wa kuwa sisi ni akina mama. Mtoto anafurahi siku moja anapoona mama yake unatoa hela mfukoni. Sio kila kitu mtoto kaomba daftari, kamuombe baba yako. Kwani baba yake ndio na wewe ndio mama yake? Tafuta hela ya kwako. Wametufundisha hapa somo la ujasiriamali. Basi tuchukue hiyo mikopo tufanyie vitu vya maana, yaani sisi wenyewe tuwe na kitu ketu. Yaani hata ukiuza mchicha tu, jitafutieni kigenge, uza nyanya, uza ndizi, uwe na kaela kako mwenyewe. Wameshatangaza kasale, sio mpaka uende kumwambia baba fulani kuna kasale kakushona. Aka mwenzangu, chukua kaela kako kashone kasale. Akuone tu unatoka nje umependeza. Hiyo ndio maana halisi ya kuwa mwanamke. Neno mwanamke limebeba maana kubwa na lina tafsiri kubwa sana. Mwanamke sio neno dogo. Mwanamke ni mama, lakini mwanamke unatakiwa uwe jasiri, unatakiwa ujikubali. Yaani mwanamke unatakiwa mtafutaji, unatakiwa mpambanaji. Hiyo ndio maana halisi ya neno mwanamke. Sio mwanamke unakuwa unaombaomba tu, yaani kitu kidogo, kamchango tu kamsiba, eti baba fulani kuna kibembo kwa jirani suki 1000. Nitakiwa na kaela kako mwenyewe. Kwa hiyo mimi ninatamani ili kuepuka ukatili wa kijinsia. Wanaume wanatuletea ukatili wa kijinsia kwa sababu wametuchoka, tunaombaomba mno. Tumezoea mno kuombaomba. Akina mama tujitathmini, ifike mahala sisi wenyewe tujikubali, tuseme kwamba tunaweza. Ukiwa uombiombi hata mwanaume anakuwa na wivu, akikuona unatoka mume wako anaanza kuwaza, kwani huyu anawezeshwa na nani? Kumbe unajiwezesha mwenyewe. Asanteni sana wanawake.